Ndio hii CCTV show venye muuaji aliingia kwa nyumba ya Junior wa Githongori na akaua bibi yake. Eh? Mimi niliwaambia guys, I will show. Ndio hii sasa, ona venye alienda, niliwaambia jana aje, alienda akazima kwanza CCTV, akaipaka mafuta ndio isirekodi vizuri. Eh? Hii ni recording imefanyika kwa CCTV hiyo siku yenye bibi ya Junior wa Githongori alikufa na watoto wake watatu. Eh? Na watoto wake watatu. So mimi jana niliwaambia vizuri, watch hii video kwanza, alafu nitawaekea ya CCTV. Haya, ndio hiyo. Baada sasa ya kuzima, mnaona sasa CCTV venye ilikuwa inaona, ilikuwa ioni vizuri. Unaona? Ilikuwa ioni vizuri. So nataka uangalie macho yako kwa zile taa mbili yenye namulika pale kwa niba. Unaona? Hizo taa mbili hizo zina bling hapo. Nataka ukondoe macho yako vizuri. Uangalie huyo muuaji venye alishukia hapo na akakuja hivi ikiwa irekodi vizuri, akakuja hivi mpaka hapa kwa gari. Hmm? Hapo unaona hapa mahali ina blink, mahali nimekuonyesha hizo. Weka macho yako hapo vizuri utaiona. Unajua sasa alikuwa ashaipaka mafuta. Hmm? Sasa ilikuwa ionyeshi akilia picture venye alikuwa na move. So ni mtu alikuwa amejipanga. That's why nakwambia huyu mwanamke huenda ikawa si yeye aliua watoto wake. Eh? Na barua pia nataka nikuambie kwa hii video about the letter. The letter enye aliandika ya 8 pages, nataka nikuambie kwa hii video about the letter and about the death na nini inaonyesha. Ndo huyu, ndo huyu, unamuona? Unamuona hapa karibu na gari, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu.
Kia nduru, mimi nilikuja mbio. Wakasema watoto wamekufa. Naona mtoto mdogo ako na viatu, mimi nikaona hajakufa. Amekufa na ako na viatu kwa mguu. Mimi naye kusukuma hivi mlango kwa sababu naona mtoto ako hapa ako na viatu, naona mtoto bofu na ile pasia iko hapa. Kashindwa, ama nitashika ikuwe ni police case. Kuangalia niangalia hivi, naona mwingine tena ako na kitambaa bofu nje. Ai, naona hivi nione mwingine, naona tena ako na yani hizi vitambaa vya milango net amefunga.
Najua jana kwa comment section watu wamekasirika sana kwa video nilipost jana, lakini hamukunielewa vizuri. Eh? Niliwaambia vizuri guys, watchini hii video before niwekee video ya CCTV na postmortem result ya bibi ya Junior wa Githogoro venye kuli happen na akakufa. Nilisema hivyo ama sikusema? Kama unaona sikusema, rudi kwa hiyo video uone venye nilikuambia. Nilikuambia hivyo guys. So wacha tuachane na hiyo mambo ya jana. So ndo hii video nimekuwekea ya CCTV. Mpaka nimefanya nianzane naye kwa sababu sitaki vita ingine tena ya comment section. So guys, tunakuja hapa about the letter. About barua aliandika na nini itafanyika ndo tujue kabisa kama bibi ya Junior alijiua ama aliuawa. Hmm? Juu CCTV imetolewa footage. Huyo jamaa saizi ni wanted anatafutwa. Hmm? So guys, iko hivi. Tunasikia bibi ya Junior, tuanze kwanza na how venye alikufa. Hmm? Mimi naona kuna uwezekano huyu muuaji aliingia akawa poison kwanza, akawalazimisha wakunywe sumu, kwa sababu mnasikia venye wanasema eti waliwapata watoto wamevaa viatu. Hmm? Walikuwa wamevaa viatu. Na kuvaa viatu pia walikuwa wamenyongwa, wakati wamekufa walikuwa na pofu kwa mdomo. Sawa. Pofu kwa mdomo inamaanisha nini? Hawa watu walikunyishwa sumu. Sawa. Walikunyishwa sumu kwa sababu watu wengi wakinyonga unapatanga kitu anatoa ni damu kwa mapua, damu kwa macho, damu kwa masikio kwa sababu ya ile kufunga hewa. Unanipata? So guys, iko hivi. Mi naona huyu muuaji baada ya kufaulu kuingia kwenda kugonga mlango ya Junior wakafungua, aliingia akawakaisha chini, ama aliwadanganya, nataka niwapeleke mali Junior wa Githongori ako. Unaona? Sasa mama akaprepare watoto, akawavalisha viatu, akawavalisha manguo, wanataka kwenda. Hmm? Na ni kama akawaambia kwanza tukunyweni juice before twe, na hiyo juice ilikuwa na sumu.
Baada ya kupea bibi sumu ndo akamwambia andika leta. Unaona? Andika leta, andika barua useme umejiua kwa sababu Junior alikuwa ananicheat kwa sababu ya mambo ya ndoa, mambo ya nyumba. Lakini si hivyo. Lakini si hivyo. Unaona? Sasa akaandika, na hata kwa barua yenyewe akaandika ati nataka munizike chini ya siku 3. Yaani siku 3 mkuwa mumenizika. Kwa nini? Ndio uchunguzi isifanyike. Mbona mshiki point? Ndio uchunguzi isifanyike. So akaandika hapo munizike kwa chini ya siku 3 kwa sababu anajua ati maiti kitu yote inasema huwa inafanyika. So tunangoja tuone nini juu ajezikwa saizi 3 days already imepita ajezikwa. So nini itafanyika? Juu kama ni ukweli ni yeye alijiua, na andike hivyo. Sana sana naandike hivyo, mtu amejiua na andike kitu anataka afanyiwe, mkose kufanya, lazima akatae kuzikwa. Akikataa kuzikwa, guys come and prove me wrong. Mniambie, Dan ulitudanganya, huyu hakuuawa. Alijiua kwa sababu tumuona amekataa kuzikwa. Unaona? So ni kama alimlazimisha aandike letter. Aandike letter, aelezee story yote venye ndoa wamekuwa wanasumbuana, na aandike wamzike kwa siku 3 ili uchunguzi yoyote isifanywe. Na tena iandikwe wasitumie pesa nyingi kwa mazishi yake. Pesa nyingi ni nini? Ni uchunguzi na postmortem. Uchunguzi na postmortem. Juu hii ni sumu alinywisha. Na hii sumu yenyewe ndo watoto wakuwe na viatu na wamevaa. Ni aliwadanganya baba yenu ako party amenituma niwachukue twende. Unaona? Amenituma niwachukue twende. So guys, mimi nataka muangalie hii kitu kinaga ubaga. Hadi nimefanya nishoot hii video kwa sababu jana mmeteta sana ati sije post video ya CCTV. Na niliwaambia vizuri, watch the video alafu CCTV ninawaekea. Yani niliwaambia watch video, watchini hii video alafu ya CCTV na postmortem nitawaekea. Nilisema hivyo, ama rudi kwa hiyo video uende watch. Alafu guys, kitu kingine nimesahau, kama huja subscribe kwa BIGY TV Show, make sure umesubscribe hapo hivyo, ni bure. Huwa nakukumbusha ni bure, haikukosti anything. Asanteni sana kwa wote ambao wanazidi kusubscribe pale hivyo. Asanteni wote kwa ambao wana comment, wanatoa maoni yao hapo kwa comment section, wanasema ho, ni mimi nahisi ni hivi, mimi nahisi ni hivi, mimi nahisi ni hii, ni hivi. Lakini nita drop advice kwa women's. Mimi najua labda si wewe, lakini kuna mtu pale nje. Pengine mzee yako ni muhanyi, ni katombi sana. Usiwahi fanya makosa ya kujiua juu mtu anakucheat. Usiwahi fanya makosa kama hiyo. Usiwahi. Hata wewe kama anakucheat, kuna mtu huko nje naye atakupenda. Ha? Usiwahi jiua sababu ya mtu ati anakucheat kwa ndoa. No matter umekaa how long kwa marriage. Eh? Mapenzi inaumiza, lakini usiwahi fanya uamuzi mbaya. Maisha ni yako. Jipende. Alafu siku hizi hata wanasema weka kiwango yako ya kujipenda juu kushinda venye unapenda. Usipende sana kushinda venye unajipenda. Juu kama unapenda sana na unajipenda kidogo ndo utajiua. Make sure unajipenda sana. Unaona your life is very valuable. Yaani maisha yako ni ya dhamani sana. Wewe mwenyewe ni wa dhamani sana. Kushinda kuona ule fulani ndo wa dhamani sana kwa maisha yangu, bila yeye siwezi ishi. Utajimaliza. Kuna fanzi mmoja alikuja hapa na akanifurahisha sana kwa comment section juzi. Akaniambia, akasema pale, na ndo naambianga watu mwende msome comment section. Hata kama kuna wenye wananipiga vita, nyinyi endeni msome. Juu kuna mmoja huwa anatoa hapo maoni yake mzuri sana. Maoni yake yenye inajenga mtu na inapea mtu hopes. Pengine kuna mtu anapitia kitu ngumu kama hiyo, lakini kupitia comment section anapata na yenyewe kumbe naweza fanya hivi. So huyu fanzi alikuja hapa na akasema vizuri sana. Akasema hata yeye ashaipitia situation kama hiyo ya mzee wake kumcheat sana, na akafikiria hata yeye kujiua. Hata yeye alitaka kujiua na uwe watoto. Lakini kitu yeye alifanya, Ali change mind na akatoka akaachia huyo mzee watoto, na saizi 20 years hajawahi onana na hao watoto, lakini ako na maisha iko sawa na life iko sawa. Very good. Very good. Hapo ni good. So ukiona marriage imekuwa ngumu, huyu mtu wenyewe, unajua mtu ndo amue kufanya kitendo fulani. Ikuingi ati ni kitu ati nimecheat leo ama mara moja. Ni kitu huyu mtu amezoea mpaka inafika place hata wewe mwenyewe unachoka. So ikifika hiyo place yenye unachoka, you just walk out. Toka tu. Toka tu. Toka tu. Venye alikudanganya amekupenda ndo utapendwa na mwingine, ama we usijimalize, usifanye kitendo mbaya. Anyway guys, make sure umesubscribe kama hujasubscribe kwa this YouTube channel. Tafadhali, tafadhali subscribe. Mimi nitaendelea kuwapea follow up ya anything ina happen, naendelea kufuatilia. Unajua news za TV inapiganga once inatoka. Sasa sisi tuko hapa tuwapigie follow up, kunaenda aje, kumefikia wapi, nini imefanyika. Unaona? So subscribe to this YouTube channel kama huja subscribe, like, comment. Comment inasaidianga, unatoa maoni yako hapo kwa comment section, wewe una feel aje ama unaona aje. Comment hapo hivyo, like the video, na ukipenda sana share the video. Anyway guys, see you. I love you so much and thank you kwa wote ambao wamesubscribe kwa YouTube channel. Road to 10,000 subscriber. Thank you so much guys.